Nimalizie sehemu ya mwisho kabisa ya somo langu kwa kuangalia tatizo la uchanga lilivyowaathiri Wakorinto na Waibrania. Tatizo la uchanga lilivyowaathiri Wakorinto na Waibrania. Kwa hiyo tutasoma maandiko haya mawili, Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3, na tutasoma pia Waibrania sura ya 5 mstari wa 11 mpaka 14, alafu tutakuwa tunamaliza hapo. Nataka kuonyesha tatizo la uchanga lilivyowaathiri Wakorinto na Waibrania. Pointi ya msingi hapa ni ile ile kwamba kuanza maisha ya ukuaji wa kiroho kama mtoto mchanga si tatizo. Tatizo ni kudumu katika hiyo hali ya uchanga. Kwa hiyo tunaangalia tatizo ambalo Waebrania na Wakorinto walikuwa nalo la kudumu katika uchanga, la kutokukua kiroho. Na mtu yeyote ambaye hakui kiroho, tafsiri tunayoipata ni kwamba amekataa kukua kiroho. Manake amekataa kusubmit chini ya maongozi ya Roho Mtakatifu. Unajua kuokoka ni kitu ambacho kipo nje ya uwezo wetu, si ndivyo? Maandiko yanasema kwamba tumeokolewa kwa neema, sio kwa uwezo, wala sio kwa matendo yetu. Ni neema ya Kristo ndio ilituokoa. Hatukulipa gharama yoyote ya dhambi zetu kusamehewa. Ni Kristo alilipa, sisi tukaamini kazi yake tukaokolewa. Lakini maisha ya kukua katika wokovu yanahitaji sana wajibu wangu. Pamoja na kwamba niliokolewa kwa neema, maisha ya kukua ndani ya wokovu ni kweli yanahitaji neema ya Kristo, lakini pia yanahitaji sana wajibu wangu. Ndio maana sura ya 4 ya Waefeso, Paulo anawaambia tu kwamba uvueni uongo mkaseme kweli. Mmeokolewa kwa neema, sawa, ni kitu kizuri, lakini na nyie mnatakiwa kuvua matendo mabaya, kuyaacha matendo mabaya, kuacha kila mwenendo mbaya na kukaa katika kweli. Kwa mtu ambaye hakui kiroho ni mtu ambaye amekataa kusubmit chini ya maongozi ya Roho Mtakatifu kwa hiari yake, amekataa. Awe anajua au hajui, lakini amekataa. Kwa Wakorinto wa kwanza sura ya 3 tunaangalia mfano wa watu wachanga ambao walikataa kukua kiroho. Sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3 anasema hivi: lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia ya rohoni. Sasa hapa nataka nizungumze moja kati ya athari ya uchanga wa kiroho ni kwamba uchanga wa kiroho huwa unazuia flow ya au ule mtiririko wa maarifa au mafunuo ya Mungu kwa mtu. Hii ndio athari kubwa ya uchanga wa kiroho. Nilizungumza katika introduction kwamba uchanga wa kiroho unakatisha ama unazuia ile flow ya maarifa, mafunuo ya Mungu kwa mtu. Kitabu cha Zaburi sehemu nyingine kinasema kwamba siri za Mungu zipo kwao wamchao. Yeye huwajulisha njia zake. Siri za Mungu zipo kwao. Anasema Mungu akamjulisha Musa njia zake, alafu wana wa Israeli wakajulishwa matendo yake. Inahitaji mtu awe amekomaa kiroho kiasi cha kutosha ili Mungu kumjulisha njia zake. Kwa sababu njia za Mungu ni za ajabu, hazieleweki kirahisi. Hata katikati ya ukimya huwa anafanya. Waliozoea kumjua kwa kuona matendo, wakiona ukimya watasema hapa hayupo Mungu. Aliyemfahamu Mungu kwa njia zake, hata katikati ya ukimya anamuona Mungu akifanya. Unaweza kusaidia sana. Anasema akamjulisha Musa njia zake, wana wa Israeli akawajulisha matendo yake. Na ndio maana walikuwa wanalalamika sana kwa sababu walizoea kuona matendo. Mbona nyama tumeziacha kule, mbona hapa hamna maji, mbona hapa hamna kile? Walizoea kuona vitu vinavyoonekana. Na ndio hatari iliyoingia hata kanisani siku ya leo. Kuna watu ambao kama hakuna kamuujiza kametokea kanisani, basi hapo hayupo Mungu. Tumekuwa miujiza oriented sana. Yaani kuna vitu ambavyo tunataka kuvio. Ni kweli nguvu ya Mungu ilipo miujiza haikosekani, lakini sio kweli kwamba kila mahali penye miujiza pana nguvu ya Mungu. Lazima tuelewe hiyo kitu. Lazima tuelewe. Mungu anaweza akawepo mahali afu pakawa kimya, lakini amani ikatawala, lakini uponyaji wa ndani ukatawala. Kama unasubiria mpaka mtu ainuke aseme aisee mguu umenyoka, unaweza ukasubiri na usije kumtukuza Mungu kwa sababu unaweza usije kukiona. Yesu akamwambia kwamba ishara kubwa ambayo mtaiona ni ile tu ya Yona kumezwa na kutapikwa na samaki. Ndio hiyo ambayo mtaiona, kwa sababu macho yenu yamefungwa msijue kweli. Kwa moja kati ya hatari ya uchanga ni kuzuiwa kwa maarifa. Paulo anawaambia Wakorinto hapa kwamba nilipokuja kwenu sikuweza kusema na nyie kama na watu wazima. Umeona anavyozungumza? Anasema lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia ya rohoni au kama watu wazima kwa lugha nyingine, bali kama na watu wenye tabia ya mwilini, kama na watoto wachanga katika Kristo. Angalia mstari wa pili, anasema naliwanyesha maziwa, sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamjakiweza. Sio tatizo kwa sababu mlikuwa wachanga. Sasa angalia Paulo anavyosema, anasema naam, hata sasa hamkiwezi. Tatizo. Paulo anazungumza, nilipokuja kwenu mara ya kwanza nilisema na nyie kama na watu wa mwilini kabisa.
Kama watoto wachanga. Sikuwalisha chakula kigumu, niliwapa maziwa kwa sababu mlikuwa hamkiwezi, na haikuwa tatizo kwa sababu ndio mlikuwa mpo kwenye hatua za kwanza za kukua katika nini? Katika wokovu. Lakini kinachonistaajabisha ni kwamba eti hadi leo hii natakiwa niendelee kuwanywesha maziwa. Tatizo. Tatizo. Kuna vitu ambavyo ukiona unavifurahia sana kuhubiriwa kuliko vingine, kwa sababu hivi unavyovifurahia havikutii kwenye wajibu mkubwa kuliko hivi vingine, ni kwa sababu wewe bado ni mchanga kiroho. Wewe ni mchanga kiroho. Na lazima ujifunze kubatilisha hiyo hali katika maisha yako. Kwa Paulo anazungumza hivi katika mstari wa 3. Kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini. Maana ikiwa kwenu kuna usuda na fitina, je, si watu wa tabia ya mwilini ninyi tena mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu? Sema nilipokuja kwenu nilishindwa kuongea na nyie kama watu wazima, kwa sababu mlikuwa hamjakomaa, lakini eti hadi leo bado hamjakomaa. Ni hatari. Sura ya 16 ya Yohana mstari wa 12, Yesu anawaambia wanafunzi wake, ninayo mambo mengi ya kuwaambia, lakini hamna uwezo wa kuyastahimili. Maturity ya mtu inaamua mafunuo ya Mungu kwa mtu. Inaamua. Inaamua. Angalia kitabu cha Waebrania sura ya 5. Waebrania sura ya 5 kuanzia mstari wa 11. Nataka tumalizie hapa alafu tuingie kwenye kitu kingine kifupi kidogo alafu tumuombe Mungu tuwe tunamaliza. Waebrania sura ya 5 kuanzia mstari wa 11 mpaka mstari wa 14. Maandiko yanasema hivi. Sasa hapa alikuwa anamzungumzia Yesu Kristo. Alikuwa huyu mwandishi wa Waebrania alikuwa anawafundisha Waebrania katika sura ya 4 na ya 5 kuhusiana na ukuhani wa Yesu Kristo. Namna gani Yesu Kristo ni kuhani, mfano wa kuhani mmoja anaitwa Melkizedek. Katika kuwafundisha anafikia katika sehemu ambayo anagota. Anasema hivi, ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake, yani Kristo. Tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake. Anasema na ni shida ya kuyaeleza kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia. Tunayo mambo mengi, ninayo mambo mengi ya kuwafundisha kuhusiana na ukuhani wa Kristo, lakini imekuwa shida kuwafundisha kwa sababu mmekuwa wavivu katika kusikia. Ndio moja kati ya sifa pia ya mtoto mchanga kiroho, ni mvivu katika kusikia. Mvivu. Sio tu kusikia occasionally, hata katika maisha yake ya kila siku. Lini ni mara ya mwisho umekaa mwenyewe na kusoma neno la Mungu? Utagundua hujawahi kufanya hivyo. Lakini ulipoanza wokovu ulianza na kasi sana. Baadaye ile kasi ikapotea, kwa sababu ukaanza baadaye kwenda mbele ukaanza kurudi nyuma. Anasema mmekuwa wavivu. Manake pengine mara ya kwanza au mwanzoni hawakuwa wavivu, lakini sasa hivi wamekuwa wavivu katika kusikia. Wamekuwa wavivu. Kadri muda unavyozidi kwenda ukiwa katika wokovu, je, unaendelea kupata shauku ya kumjua na kumsikia sana Kristo au shauku inapotea kila leo? Umekuwa mvivu au umekuwa mwenye bidii katika kusikia? Anasema tuna maneno mengi ya kuongea kuhusiana na Kristo, lakini ni ngumu kuyaeleza kwenu kwa sababu mmekuwa wavivu katika kusikia. Angalia mstari wa 12. Anasema kwa maana iwapasapo kuwa walimu, katika mabano anasema maana wakati mwingi umepita. Na ndio hii point nataka kuizungumzia kwamba ukuaji wa kiroho haupimwi kwa muda gani mtu amekaa katika wokovu. Mtu anaweza akakaa miaka 20 katika wokovu na bado akawa mchanga kiroho. Na mtu anaweza akawa ameokoka wiki iliyopita lakini akawa yuko moto kumtafuta Kristo na akawa anakuwa kila leo. Lakini pamoja na kwamba ukuaji wa kiroho haupimwi kwa muda gani mtu amekaa katika wokovu, moja kati ya viashirio vya sisi kutuwezesha kujua kama huyu mtu anakuwa au hakui ni muda. Muda ni wa thamani pia. Tutauangalia muda kuona okay, huyu jamaa tangu aokoke kuna badiliko gani la ndani limefanyika ambalo limejidhihirisha kwa nje kwamba anakuwa kiroho. Kwa mwandishi wa Waebrania anasema hivi, kwa muda uliopita ilitakiwa muwe walimu wa neno la Mungu, lakini nashangazwa kuona kwamba hamwezi hata kuwafundisha wengine. Na ni ajabu, unakuta mtu kaokoka na miaka 5 katika wokovu, ukimwambia mshuhudie yule habari za wokovu, anasema mimi naogopa, siwezi, yani kitu, yani sio mambo yangu kabisa. Kama wewe ni mtu uliookoka na kuambia wengine habari za Kristo sio mambo yako, mambo yako ni yapi? Maanake unao mambo mengine. Kama huwezi kusambaza habari za wokovu, maanake kuna habari ambazo wewe ni mtaalamu sana wa kuzisambaza. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho mtu huwa hatokei akiwa neutral, watu wa Mungu. It's either unatangaza habari za ufalme wa Mungu ama unatangaza habari zingine tofauti na za ufalme wa Mungu. Yesu anasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 12 nadhani mstari wa 29, sio anasema kwamba asiyekusanya pamoja nami hutawanya. Hakuna mtu wa katikati, hakuna mtu wa katikati. It's either unakusanya pamoja naye Au hukusanyi pamoja naye? Na kama hukusanyi pamoja naye, haukusanyi, unatawanya. Unatawanya. Kwa mwandishi wa Waebrania anawapima Waebrania katika kigezo cha matumizi ya muda katika wokovu. Tangu uokoke, ni kitu gani ulichokifanya ambacho tukikiangalia na wewe ukikiangalia unasema yes, kuna hatua katika maisha yangu ya wokovu? Ni nini? Umemleta nani hapa kanisani? Umemshuhudia nani habari za Kristo? Kwa nini iwe uzito kuwashuhudia wengine habari za Kristo na sio kuwaambia habari za umbea? Lipo tatizo kwako mahali fulani. Lipo tatizo kwako. Kwa nini iwe rahisi kumwambia mwingine habari za timu iliyoshinda na sio habari za kumwambia kuhusiana habari za Kristo? Kwa nini? Lipo tatizo mahali fulani. Na Mungu atusaidie sana kutoka hapo. Kwa angalia anavyomalizia huyu jamaa, anasema kwa maana iwapasapo kuwa walimu, katika mabano, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Mlitakiwa kuwa walimu, lakini too bad, na nyie bado mnahitaji kufundishwa kanuni za kwanza kabisa za wokovu. Hapa ilitakiwa tukisema jamani tunaingia mtaani, tunaingia kule mtaani, tunashambulia mitaa, lakini too bad kwamba bado tunasubiri kufundishwa na sisi namna ya kushuhudia, namna ya uzuri wa Kristo, ili tuweze kuambia wengine uzuri wa Kristo, kwa sababu na sisi hatujawahi kuona uzuri wa Kristo. Na tumeokoka miaka 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 kanisani. That's too bad. Mstari wa 13 anamalizia anasema hivi: kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki. Maziwa tulisema ni nini? Ni chakula kwa ajili ya watoto wachanga, kanuni za awali. Kwa kuwa ni mtoto mchanga. Angalia mstari wa 14. Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima. Ona, anasema ambao akili zao, pigia mstari wa maneno, ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Kumbe uwezo wa kupambanua mema na mabaya hauji kwa bahati mbaya, unahitaji kuizoeza akili na ufahamu wako katika kuyafanya hayo. Ndio maana nzima ukuaji wa kiroho haiji bahati mbaya. Unajizoeza kumfahamu Kristo, unajizoeza kumsikia Kristo, unajizoeza kuwa na kauli au semi za Kristo, unajizoeza kutafakari mambo ya Kristo, unajizoeza kuwa na mamlaka ya Kristo. It's all about kujizoeza, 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 kujizoeza. Hakijagi bahati mbaya, hakiji vup ukawa nacho. No, unajizoeza, unajizoeza. Kabla sijaja kukuhubiria hapa, huwa ninakuwa na muda wa kujizoeza kusimama kwenye kioo, kujizoeza kwanza kujihubiria, kuongea na mimi, kujizoeza, kujizoeza. Kuna maandiko ambayo nitayataja ambayo sitakuwa na haja ya kutumia Biblia kwa sababu nimejizoeza, nimejizoeza. Hata kama sio kwenye kioo, nimejizoeza kuyasoma katika Bible study binafsi iliyonayo. Leo ukimshtua mtu njoo hubiri, ndio siku ambayo naenda kufunua Biblia. Lakini yeye hana tamaduni ya desturi ya kufunua Biblia. Ni mpaka umwambie Jumatano utahubiri, ndio nikafunua Biblia sasa. Yeye mwenyewe asomi, na hata tukisoma huwa tunasoma ili kwenda kuhubiri. Kwa huwa yanatoka kwa Mungu, yanapita kwetu kama bomba, yanaenda kwa watu. And too bad ni kwamba hata watu wenyewe hawapokei. Kwa hiyo sisi tunawapitisha tu. Ni kama vile ukiwa umeukamia sana mtihani, ukasoma kwa ajili ya mtihani, ukaingia kwenye mtihani ukapiga pepa, ukitoka pale ukiulizwa swali lile lile uliotoka kulimalizia umelisahau kwa sababu ulikamia pepa. Na ndivyo inavyokuwa kwa bahati mbaya sana. Lakini hiyo haitakuwa hivyo kwetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.